Udhalilishaji ambao unafanyika majumbani, hususa watoto wa kambo, munawadhalilisha watu wanokuja kukufanyieni kazi ambao tunaita wadada wa kazi, munawadhalilisha. Je, anawadhalilisha ni mwanamume mwanamke? Haya ndo mambo ambayo mnayafanya. Jambo jingine, mtiririko wake wote unatokana na haya, ndio inapelekea mtu kufanya hayo mengine. Kwa sababu jambo la tatu, mavazi ambayo mnavisha watoto wenu si salama. Sote ni mashahidi. Siku za sikukuu mtavunja vibubu vyenu, mnaenda kununua nguo ya 40,000, lakini nguo yenyewe ukiivaa hivi, we mzee kama umekaa sasa mtoto wako anapita, huwezi kusimama. Aibu, fedha, kashfa. Kina nani?
Lakini sasa we baba mtu uko wapi?
Haya yote mimi natoa ushahidi.
Yeye baba anakuwa wapi hata mwanawe anavaa nguo hivyo?
Mimi natoa ushahidi kwamba haya ndo malezi. Mfumo wote ni mfumo wa malezi. Na malezi mtasema baba na mama ndizi okay, lakini sasa nani hasa kiherehere? Mwalimu wa mwanzo nani?
Baba.
Kwa sababu kuna mambo mnayafanya alafu mnawasingizia mpaka walimu wa skuli. Kuna mambo mnayafanya mpaka mnawasingizia mpaka walimu wa skuli.
Kama lipi?
Ndio nataka niseme. Mwalimu anatoa adhabu kutokana na mwanafunzi aliyofanya. Wewe mama mtu unamfungia kibwebwe. Walimu, niwaulize walimu wale pale. Walimu uongo? Anokuja pale baba mama. Sasa haya ndo tunayafanya kwa sababu tusimtafute mchawi. Tusimtafute mchawi. Wachawi ni sisi wenyewe. Kwa sababu hapa jambo kubwa litazungumzwa la mwanamme, labda ndo huu ubakaji. Basi ndo hilo tu. Lakini sasa kuna mambo 9 wa 90 ukina mama mnayafanya. Ukilitoa hili neno ubakaji hili, hayo yalobakia yote wanafanya kina mama, kudhalilisha wanawake wenza wao, kuwachukia wanawake wenza wao. Tena utashangaa mtoto mdogo hana kosa unamchukia. Sasa haya kama hatutojirekebisha, tutafanya midahalo, tutafanya mikutano, tutafanya makongamano, atakuja hata nani? Sisi wenyewe tujirekebishe, turudi tulikotoka. Wazazi wetu walivyotulea miaka hiyo ya nyuma kidogo, sio malezi tunolelewa sasa hivi. Leo mtoto wa mwenzako huwezi kumgomba. Nikimgomba mtoto wako wewe unanijia na kibwebwe. Sasa tunaishi maisha gani? Tunaishi kama ng'ombe zizini, mkubwa ndo anampiga mdogo tu. Sasa huu ndo mfumo ambao tuliotengeza. Kama tutarudi nyuma, tukae kama tulivyolelewa, mazingira haya yasingetokea.
Talaka ile inakuja baada ya baba na mama kushakuachana, wale watoto wakawa wako huru kabisa, wanafanya wanachojisikia, ukatamaka watoto wale wanadhalilika kwa aina yoyote ile, inakuwa sababu ile, mfano ile ni talaka. Lakini sababu nyingine labda pengine inakuja ni tamaa pia. Hawa watoto wetu unakuja sana wamebakwa, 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 juu ya kwa bado ni watoto. Wanabakwa ile pengine anahadaliwa kwa kitu kidogo tu kinachosababisha wao wabakwe. Lakini inakuja ile mtoto bado ni mdogo, lakini tamaa ilimjenga, kaitwa hivi, kapwa ile pipi, kwa sababu elimu inatolewa kila baada ya dakika moja ya kuwa Atakayekuita na pipi usiende skuli, chuoni, nyumbani wanaambiwa, lakini bado wanakuja, ile tamaa inawajenga. Kwa hiyo wanasababishwa watoto wale wadhalilishwe, na ikesha inakuja kama watu wazima wanakuwa wanabaka wao, hata sijui niwaambie ni kitu gani, sijui ni tamaa, sijui ni kitu gani wao kinachowasababisha wafanye vile.